Ndio, moja kwa moja wazee wa minyama leo, good morning, habari ya asubuhi inasikika kutoka ofisini kwa Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na mimi ni Maulid Kitenge, wenzangu ni Gerald Hando pamoja na Zembwela Babu. Tutaungana nao muda sio mrefu, lakini ndio leo tuko hapa na leo tunataka kusikia mengi kutoka Msoga. Leo tunazungumza na Mheshimiwa Rais mstaafu, mambo mengi yanahusiana na Msoga. Msoga ndo kijiji chake kabisa, lakini Msoga hivi karibuni tumesikia wanakuja na Msoga Marathon. Tukashtuka. So, Msoga kuna nini tena huko? Kwa hiyo leo tutasikia mengi kutoka kwake Mheshimiwa Rais mstaafu. Mheshimiwa Rais mstaafu, habari za leo?
Habari nzuri Maulidi.
Ndio, naona uko bwana, asante sana, naona uko fiti bwana.
Karibu ofisini kwangu. Kiasi alhamdulillah.
Ndio, mazoezi yamekubali.
Eh, well, sijui bwana, ndio hivyo najitahidi tu napata nafasi ya kufanya mazoezi nafanya.
Ndio, nafanya.
Eh,
Sawa, wake watu wanasema bwana Mheshimiwa hazeeki bwana. Kaambia bwana mwenyewe anapigaga kilomita 5 zake zile, ana 5 zake zile, na mkimtaka kumuona mtamuona kwenye Msoga Marathon zile 5 zake zile.
Sizeeki.
Yaani wanakuona vile vile.
Shazeeka bwana. Mwaka huu Oktoba 7 nitatimiza miaka 74, kwa hiyo siwezi kujifanya kijana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli.
Kwa hiyo mzee.
Kwa kweli ni mzee tu. Mzee, unajua ukishafikisha baada ya miaka 60 unaingia kwenye kundi la wazee, na mimi nishaongeza 14 hapo.
Ndio.
Zaidi ya hiyo. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, afya yangu si mbaya.
Ndio. Ndio.
Basi kwa nini na afya hii? Siri ya Mwenyezi Mungu.